Ya saa 7 ambapo waandishi wa habari wanakusanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kuitika wito.
Anaeleza mahali. Kwa hiyo anasema kwa sababu zifuatazo.
Kubwa zaidi kinachozungumziwa ni taarifa ya kujiuzuru kwa mkuu wa wilaya ya Mbozi Gabriel Kimolo, ambapo mkuu wa mkoa Abbas Kandoro anafafanua.
Ya kwanza, sababu ya pili, ndio anaposema sababu ya pili. Sababu ya pili, tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu, ndugu Kimolo alipewa taarifa kwamba hata kuwemo katika orodha ya watakaoteuliwa katika msimu huu. Alipewa taarifa hiyo, na yeye mwenyewe alinipigia simu hapa tarehe 24 akinieleza hili kwamba bwana, mimi nimekuja nimeambiwa kwamba sitakuwemo, na akalalamika sana. Sasa jamani, mimi nimefanya kazi katika nchi kwa uaminifu na uadilifu, lakini ninakuja tunaambiwa kwamba sitakuwemo, lakini mimi ninavyojua sina makosa yoyote ya kiutendaji, ni mchapakazi mzuri sana, sina matatizo ya kiuadilifu. Maana ningekuwa na matatizo ya kiutendaji ningeitwa na nyinyi viongozi wangu, ningekuwa na matatizo ya kiuadilifu mngeniita na mkanionya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi alinieleza haya kama kiongozi wake, lakini akamwambia basi na mimi nimesikia. Kwa hiyo tumekaa hivyo, na ameendelea Kimolo kusema sema hata kule wilayani kule, watu wamesikia, ananungunika nungunika hapa na pale, amekwenda maeneo mengi sana, watu uongozi kule wanajua habari hii. Kwa hiyo si mpya. Kwa hiyo ndugu zangu, anaelewa kabisa kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais atatoa orodha ya wakuu wa wilaya. Kitendo hiki alichokifanya kwangu mimi sasa ninavyokiona ni kile cha kujisafisha, kujikosha, kwa Kiingereza wanaita preemptive act.
Hapo jana aliyekuwa mkuu wa wilaya Mbozi aliitisha mkutano wa wanahabari kutoa kile kilichopelekea kujiuzuru kwake. Hii ni baadhi ya sababu.
Yahusu kujiuzulu kazi ya mkuu wa wilaya ya Mbozi. Kichwa cha habari hapo juu cha husika. Nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya kazi ya mkuu wa wilaya kwa sababu kuu tatu. Kwanza, tangu 2010 Novemba, baada ya uchaguzi mkuu, mkataba wangu wa kipindi cha 2006 hadi 2010 uliisha rasmi.
Mbeya, Adolf Mbata, TBC.
Alikwenda.
Kutoka huko Mbeya.